Za misa hii ni kama ifuatavyo. Tunajiunga na Jacqueline Wairimu Githinji kutoka Naivasha anaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Pia tunajiunga na familia ya Josephine Limo wanaposherehekea siku ya kuzaliwa ya Valerian Chepkoech. Happy birthday to you, Jacqueline and Valerian kutoka Capuchin TV. Tunajiunga na Gertrude Githinji akiomba kwa ajili ya nia yake ya kibinafsi. Pia tunajiunga na Irene Wambui, pia naomba akiwa ugaibuni, akiomba kwa ajili ya nia yake ya kibinafsi. Mwenyezi Mungu apokee sala zao. Tunajiunga na Florence Nyamwaro kutoka Kisii akiomba uponyaji na pia akiombea watoto wake Jane, Grace, Julius, Paul na Walter na wajukuu wote. Mwenyezi Mungu awajalie neema na baraka katika maisha yao. Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa wafuatao kwenye misa hii: Simon Petro, Lucy Nyendo, Mary Clemencia Kemunto, Paul Danga, Jesse Ochieng, Patrick Njehia. Mwenyezi Mungu awape kipaji cha uponyaji. Tunaomba kwa ajili ya marehemu wafuatao: Sabina Nyambura Mwangi, Francis Nyamwaro, Dominic Novia Kariuki, Michael Muchiri Degwa, Sister Teresa Brasione, John Kibandi Gacheki, Maria Mario Githua Gashimu, Maslin Ominde Ojiem, Brora Nambute Asila. Mwenyezi Mungu aweze kuwapumzisha kwenye amani ya milele. Pia nia zako mtazamaji na nia zangu zote tunaziweka juu ya tarehe hii takatifu, tukiomba Mwenyezi Mungu apokee sala zetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kusahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Mungu usemaye kuwa unakaa ndani ya mioyo ya walio wema na wanyofu, utujalie ili kwa neema yako tupate kuwa makao yako yanayokupendeza. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika waraka wa Mtume Yakobo. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia awapendao. Mtu ajaribiwapo asiseme, ninajaribiwa na Mungu. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho Kilicho kamili hutoka juu. Hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka kwa kupenda kwake mwenyewe. Alituzaa sisi kwa neno lake, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Ee Bwana, heri mtu yule uliyemfundisha.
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 Ee Bwana, heri mtu yule umwadibuye na kumfundisha kwa sheria yako, upate kumstarehesha siku ya mabaya.
Ee Bwana, heri mtu yule uliyemfundisha.
Kwa kuwa Bwana hatawatupa watu wake, wala hutauacha urithi wake. Maana hukumu itairejea haki, na wote walio wanyofu wa moyo wataifuata.
Ee Bwana, heri mtu yule aliyemfundisha.
Niliposema mguu wangu unateleza, Ee Bwana, fadhili zako zilinitegemeza katika wingi wa mawazo ya moyoni mwangu. Faraja zako zaifurahisha roho yangu.
Ee Bwana, heri mtu yule uliyemfundisha. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko.
Utukufu kwako, e Bwana.
Wafuasi wake Yesu walisahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akasema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki? Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia, 12. Na vile vile 7 kuwapa wale 4,000. Mlichukua makanda mangapi wamejaa vipande? Wakamwambia, 7. Akawaambia, hamfahamu bado? Hilo ndilo neno la Mungu.
Sifa kwako, e Kristo.
Ndugu zangu, somo la kwanza ambalo tumesomewa leo limetukumbusha kwamba mara nyingi sisi kama wanadamu tunapenda kulaumu wengine. Hata katika community mahali tumetoka, Mtu avunje sahani ama kikombe, hakuna siku atakubali ni mimi nilivunja, atasema ni fulani. Lazima kuwe na mtu mwingine, sio mimi, lakini ni yeye. Na tunaona hata katika wakati wetu, wazazi wetu wa kwanza walipoasi Mungu, na Mungu akatokea na akawaambia, mmekula ile matunda ambao niliwakataza. Adam alisema nini? Ni yule mwanamke uliyeniletea. Naye mwanamke akasema nini? Ni yule nyoka. Sijui nyoka alisema nini. We tend to blame everybody. Tunapenda kulaumu wengine kila wakati, lakini sisi hatuoni makosa yetu. Na ndio Injili, ndio somo la kwanza hata la leo tunasikia kwamba mtu ajaribiwapo akisema nimejaribiwa na Mungu. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini sisi mara nyingi tunasema ni Mungu alitaka, ni Mungu aliniweka kwenye kishawishi. Tunaambia Mungu hafanyi mambo kama hayo. Ni sisi wenyewe tunakubali kuwa tempted. Ni sisi wenyewe tunakubali vishawishi, na tunapokubali vishawishi vituingie, tunaanguka, na baada ya kuanguka tunajikuta tumetenda dhambi, na baada ya kutenda dhambi tunasema oh, ni fulani, oh, sijui ni nini. We never own our own mistakes. Ndio somo la kwanza leo linatuambia tusikubali, kwa sababu dhambi huwa inaingia ndani ya maisha yetu. Ukisoma Matthew 15:19 utaona kwamba tunaambiwa jinsi mambo evil thoughts huwa inaingia katika fikra zetu, na mambo maovu yote tunayoyatenda yanatoka ndani yetu. Evil thoughts, murder, adultery, fornication, theft, falsehood, all those they come from within, kutoka ndani yetu, na hatimaye tunajikuta tumeanguka katika dhambi. Kwa hivyo somo hili linatuambia wewe na mimi tuweze kufikiria kuhusu dhamira zetu, tuweze ku make examination of conscience kila mmoja wetu, kwamba tujione mimi ni mwenye dhambi, na dhambi ambazo ninazozitenda ni mimi mwenyewe ninazozitenda. Na huyu mtakatifu James Yakobo anatuambia kwamba tukishajua makosa yetu tuna matumaini ya kusamehewa dhambi na Mwenyezi Mungu. Mungu hamuingizi mtu katika kishawishi, bali kila mtu hushawishiwa. Lakini tuko na Roho Mtakatifu ndani yetu ambaye anatuongoza, ambaye anatukinga. Ni sisi mara nyingi tunaondoka katika wema wa Mungu, tunaacha ile neema na grace, tunaweka Roho Mtakatifu kando ili tuweze kuanguka. Somo la Injili ni somo ambalo linanifanya nifurahi. Hawa mitume wako na Yesu ndani ya mashua, wanavuka upande ule mwingine wa bahari. Wameona Yesu akitenda miujiza mingi. Nakumbuka last week, siku kama ya leo, tulisoma Injili, Yesu alifanya miujiza miwili. Kuna mama ambaye alikuwa anatokwa na damu, kuna kijana msichana alikuwa amekufa, msichana mdogo wa miaka 12 ya Jairus. Hawa mitume waliona na macho yao mawili. Na miujiza mingine, hata Yesu juzi pia amefanya muujiza. Mikate ili walikuwa na mikate 7. Akawaambia watu wakae chini, watu elfu ngapi? 4. Wakala wakashiba, kukabaki vikapu vingine 7 extra waliokota baada ya watu kushiba kushiba mpaka wakasema, ai, nimeshiba, sitaki kingine. Leo hawana, wako kwa bahari. Fikira yao ni kubwa, wanafikiri tutakula nini. Wanaanza kuulizana, by the way, leo tuna bread moja. Bread moja.
Sasa hii kwanza tuko wengi na tuko kwenye mashua, tuko katikati ya ziwa. Hii haki hii ni hii, leo tumekufa njaa, leo tumelala njaa, leo tumeshinda njaa. Wakaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe. Na Yesu ndio akauliza, mnabishana nini juu ya mkate? Yaani nyinyi hamfikiri mambo mengine? Yesu Yesu ni kama aliona hawa watu ni nini? Yaani na ndio akawauliza, sijui kama mmefuata hii injili. Aliuliza maswali mangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8. He was like a teacher asking questions. 1 1 2 1 2. Kama umefuatilia, aliwauliza, mbona mnaulizana nini sana? Mbona mnabishana kwa sababu hamuna mikate? Why are you arguing that you have no bread? Why do you just think about food? Yaani hamwezi fikiria juu ya kitu kingine isipokuwa chakula. There is nothing else you can think about. Na hiyo ni sisi wenyewe. Mara nyingi sisi tunafikiria juu ya vitu vya dunia, raha za vitu vya dunia, vitu ambazo tutakula hiyo mikate, tutakula hiyo nyama choma, tutakula whatever, na kesho yake bado tutakuwa na njaa. Yesu aliwauliza, yani mnaulizana tu, hamna kitu, mikate tu, hamfahamu bado wala hamuelewi. You do not understand me. You do not understand. Maswali nane aliwauliza? Hamfahamu, hamwelewi. What kind of people are you? No, Yesu ni kama yani nyinyi ni watu aina gani? Nimekuwa na nyinyi ni yani hamunielewi, hamuoni ile kazi yote nimefanya. Je, mioyo yenu ni mizito? You mean your hearts are so hard to believe, to trust? Yani ni kama na imagine Yesu, yani ni kama amekasirika na shindwa. Hao watu yani ni kama mawe. They are like, you are like stones. Bado hajamalizana na hao maswali nane. Muna macho hamuoni, muna masikio hamsikii. Wako na macho na wengine hata wamevaa glasses, lakini hawafanyi nini? Hawaoni. Na wamefungua macho hivi, hawaoni. Wana masikio wengine ni kubwa kama ya ndovu na wasikii. Hiyo masikio umepewa ya nini ya kusikia? Hizo macho umepewa za nini? Za kuona. Mmeona miujiza nimefanya, mmeona yale mahubiri nimehubiri, mmeona vile watu wamenifuata, mmeona watu wakitibiwa. Yaani hamuoni nyinyi, hamuoni. Alafu tena nauliza, wala hamkumbuki? You don't remember? Surely, just a few days ago, you saw we tulienda na nyinyi, katoto kalikuwa kamededi kamekufa, kasichana ka Jairus, hata hako umesahau, kalikuwa kamekufa na nikakainua mkono kakafufuka. Mliona hiyo ama mkuelewa? Mliona? Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Ha? Wakamwambia 12. Oh, mnakumbuka hiyo? Je, na ile saba kuwapa wale 8,000, 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? 7. Kumbe mnakumbuka. Wakamwambia 7. Akawaambia, hamfahamu bado. What's wrong with you? What kind of students are you? Do you know I've been with you all this time? You do not understand, you do not see, you do not hear. What kind of people am I dealing with? Tunaweza kuwachekelea hawa watu. Na hawa watu ni sisi. Hawa watu ni wewe na mimi. Mungu anatutendea maajabu. Mungu anatutendea miujiza. Leo mmeamka. Mmeamka leo ukiwa na afya na umekula na umekunywa na una smile. Ni wangapi ambao wako ward? Ni wengi. Ni wangapi hata ukimpatia chakula hawezi, hana appetite.
Miujiza ya Mungu. Mungu anatutendea miujiza. Ati kuna mtu hata kuongea hawezi ongea. Angetaka kuongea haongei. Kuna mtu hasikii, anaona nyinyi mkicheka. Yeye hajui mnacheka nini, anadhani mnamchekelea. Can't hear. Wewe na mimi, Mungu ametupa vipaji na hatutumii hizo vipaji, na hatuoni miujiza Mungu anatutendea kila siku ya maisha yetu. Mwenyezi Mungu anataka sisi tuweze kuelewa, na anataka sisi baada ya kuelewa tuweze kumshukuru na tuweze kuwa witnesses of the gospel. Hawa mitume baada ya kuona miujiza hayo yote Mungu aliyoyafanya, bado walisahau. Hata sisi huwa tunasahau mambo mengi Mungu ametutendea. Alikuponya, ulikuwa mgonjwa wakati fulani, you are so sick, you almost went back to God. Ulipopona hata hakuna kumwambia Mungu asante. You are so broke, hata hukuwa na kitu chochote mfukoni, haukuwa na kazi, ukapata kazi. What did you do to God? Nothing. You forgot. Na hata labda ulianza kulaani Mungu. Hivyo ni sisi, Mungu ametuprotect. Tunaenda Nairobi, tunaenda safari, tunarudi salama. Ni wangapi wanaenda na warudi wanakutana na shida. Korona imekuwa na sisi. Ni wangapi wamekufa juu ya korona? Ni wengi. Sisi tulibaki, sio ati kwa sababu we are saints, lakini kwa neema ya Mungu. Na labda tumesahau, hatujaona muujiza wa Mungu. Leo tunaalikwa tuweze kuwa faithful to God, tuweze kuwa waaminifu kwa Mungu, tutende mema, tufurahishe Mungu, tuweze kutoka kwa ile hali ya kutojali na tumwamini Mungu, na Mungu aingie katika nafsi zetu, tumtumikie siku zote za maisha yetu. Mungu leo anatuita na anatutuma, na kila wakati tunasema our help is in the name of the Lord who made heaven and earth, kwamba usaidizi wetu ni kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Hakuna mwanadamu, hakuna chochote hapa duniani ambacho ni kikubwa kuliko Mungu wetu. Na kile ambacho kinahitajika ni imani na kumwamini Mungu, imani na kumwamini Mungu. Na kama vile huwa tunaomba kila wakati kwamba Lord, I trust in you. Mungu Bwana, mimi ni wewe ninaamini. I trust in you, my God. Na kwa hivyo leo tuende kwa Mungu tukiwa na imani, tuache uoga, tulete imani na matumaini, na Mwenyezi Mungu atazidi kututendea mema siku zote za maisha yetu.
Vyote tulivyo navyo zawadi twaleta, furaha na uchungu zawadi twaleta. Bwana upokee, Bwana upokee, zawadi twaleta. Bwana upokee, Bwana upokee, zawadi twaleta. Hili changano zawadi twaleta, na tunda la mzabibu zawadi twaleta, fedha za mifukoni zawadi twaleta, nafaka upokee, zawadi twaleta, twakutolea vyote, zawadi twaleta. Bwana upokee, Bwana upokee, zawadi twaleta. Bwana upokee, zawadi twaleta.
Salini ili sadaka yangu na yenu na sala zetu kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba ili matoleo ya sadaka hii yatutakase na kutufanya upya tena kwa wale wanaomtimiza mapenzi yako, yawe sababu ya kupata thawabu ya milele kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristu, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi. Akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja.
Takatifu Bwana, Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mtakatifu Bwana, Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana kwa Mungu juu mbinguni, Hosana kwa Mungu juu mbinguni, Hosana kwa Mungu juu mbinguni, Hosana kwa Mungu juu
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Tweni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Tweni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Tutangaze fumbo la imani.
Yesu Kristo alikufa. Yesu Kristo alikufa. Yesu Kristo alifufuka. Yesu Kristo atakuja kwetu tena. Yesu Kristo atakuja kwetu tena.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Shukuru umetustahilisha kusimama mbele yako kutumikia, na kusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate jamaa. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako enea popote duniani, ulikamilisha mapendo na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Philip na waklero wote. Wakumbuke ya wetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu na wale ambao nia hii ya misa ya leo waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi pamoja na Maria Bikira heri Mungu na Mtakatifu Yosefu huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Na
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, Lakini utuopoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristu.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristu, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoae dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoae dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoae dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Sala ya kumpokea Yesu kwa tamaa. Yesu wangu, nasadiki kuwa umo katika sakramenti takatifu. Ninakupenda kuliko vitu vyote na ninakutumainia uje rohoni mwangu. Kwa kuwa sasa siwezi kukupokea katika sakramenti ya Ekaristi, njoo moyoni mwangu walau kiroho. Kama umeshafika, ninakukumbatia na kujiunga nawe kabisa. Usiruhusu nitengane nawe kamwe. Amina.
Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amsadikie asipotee, mbali awe na uzima wa milele. Tuombe. E Bwana, tumeshiba chakula kitamu cha mbinguni. Tunakuomba utujalie tutamani siku zote chakula hicho kinachotupa uzima wa kweli, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu. Nimeahidi Yesu kukutumikia wewe Bwana wangu, urafiki pia sitaogopa vita, wewe ndiwe mwenza, sitaiacha njia ukiniongoza. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Dunia ikaribu, Bwana siniache, na mengi majaribu yako pande zote, siku zote adui ni ndani na nje. Bwana Yesu nivute karibu na wewe. Haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Nikusikia